Hawa ni baadhi ya wakazi wa mtaa wa Ilazo Extension uliopo kata Nzuguni jijini Dodoma wakilalamikia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dodoma DUWASA kwa kujiongezea eneo walilowauzia mamlaka hiyo kinyume na makubaliano.
Tuna tatizo kubwa toka 2018. Kuna watu wa DUWASA walikuja wakachukua, wakapima eneo, wakalipa wananchi. Baada ya kuwalipa wananchi walipa eka 60. Lakini baadaye baada ya kaa zaidi ya miaka 4 wamekuja wameongeza eneo, wameingia hadi eneo la wananchi, wakidai kuwa walinunua hekta na sio eka, wakati sisi tunatambua walinunua eka. Basi tulipo tukaanza mgogoro huo kufuatilia, tukaenda jiji, tukaenda kwa mkuu wa mkoa, mpaka tulipofikia hapa sasa hivi wakaja wakasema ni kweli wamekosea, mashine iliruka, ambaye kuna beacon hizo za blue walikuwa wameweka, wameingia hadi eneo la wananchi. Sasa hivi wamekuja wameweka beacon zingine, wamerudi nyuma kidogo, lakini bado wanatakiwa mpaka wao huko kule, ili eneo la wananchi waliache salama.
Ni watu ambao hawaeleweki. Mipaka ya mwanzo ambao walituelekeza mpaka tukapata moyo wa kununua haya maeneo ni tofauti na sasa hivi wanavyokuja kutuwekea. Na tukiwaambia, tukiwaomba tukutane, wanakuwa ni watu ambao ni wa Kiswahili. Kama leo hapa tunawasubiri muda mrefu hawajafika. Maisha ni magumu. Una watoto, familia, unajua tena sisi wa mama wa Kiafrika unakuta una ndugu na umepanga chumba kimoja, unataka kujikwamua, lakini kwa upande wa DUWASA anakuwa ni kikwazo kwetu.
Sasa tunakaa tu, hatuna nyumba, makazi hatuna, tunahangaika tu. Sasa tunaomba haya mambo tuyamalize kwa mara moja, sio tukaage tu tukaage tu mpaka sasa hivi kuna miaka kama miwili yote tukiwaita hawaji. Kwa nini? Watufanyie haraka tujue sisi pa kuhamia. Tunapata tabu na watoto wetu, wazee wetu pamoja na mimi hivi, kama hivi mimi mzee hivi napata shida sana mnavyoniona hivi. Sina sehemu ya kukaa kwa ajili ya kusubiri hayo maagano yao na hawaji sasa.
Utata huo unaokuja ni uwepo wa alama zaidi ya moja kuashiria ukomo wa eneo husika na hivyo kuleta sintofahamu baina ya wakazi wa eneo hili na DUWASA. Palilo hili ndio mwisho wa mpaka ambao wananchi wa Ilazo Extension waliwauzia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dodoma DUWASA, lakini ni takribani mita 12 kutoka kwenye palilo hili ambalo DUWASA wamejiongezea kwa mujibu wa wananchi hawa. Hata hivyo, zipo jitihada ambazo wanadai walizichukua za kukutana na mamlaka hiyo ili kupata suluhisho la kudumu, lakini jitihada hizo bado zinaonekana kugonga mwamba.
Kwa masikitiko makubwa, watu wa DUWASA, watu wa jiji, watu wa TAKUKURU pamoja na serikali za mitaa leo wameshindwa kututatulia changamoto yetu ya maeneo ambayo wameyachukua. Tulitegemea kwamba leo watakuja kutujibu kile kikao ambacho tulifanya tarehe 13 Machi 2024 ambacho walisema leo ndo wanakuja kutoa conclusion, lakini matokeo yake wamekuja wamerudisha hatua nyuma, kwamba wamedai kwamba wanafanya uhakiki upya, lakini na wao wenyewe wakagoma kutoa tamko lolote. Hofu yetu ni kwamba watayachukua yale maeneo kwa sababu wanachokitaka wao ni kama vile kila mtu kujifaitia peke yake. Yaani kila mtu ajifuatilie yeye kama yeye, tusiende sisi wote ambao ni wahanga wa kuchukuliwa maeneo yetu.
Na tayari mpaka sasa hivi wamefika, wametambua, wanasema walikosea, mashine ilikosea, lakini kuja kutatua mgogoro umalize ndo wanatupiga chengo. Unaenda, ukienda huku unaambiwa nenda huku, ukienda huku jiji hawajatutumia barua kuja kumaliza mgogoro.
Sio wakazi wa Ilazo pekee wanaolalamikia utata wa mpaka huo.
Ile eneo ni mojawapo ya maeneo ambayo yako kwenye mradi wetu na tulipa design kutokana na walivyonunua DUWASA. Wao walinunua heka 60 ambao ni square mita 240,000 kutoka kwa wananchi. Na tuliweza kudesign mchoro vizuri, lakini bado hujafanikiwa kupita kutokana na huu mgogoro ambao bado uko kati ya DUWASA na wananchi. Na mpaka sasa hivi tumestaki kwa sababu tulitegemea wao wanavyokuja, wananchi wanavyolalamika, yani waje DUWASA na wananchi wakisolve mgogoro wao ndio tuweze kumaliza ili zoezi.
Bernard Rugai ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira Dodoma DUWASA. Yeye anasema mamlaka hiyo haihusiki na utambuzi wa mipaka katika eneo hilo, ambalo lilitengwa maalumu kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa.
DUWASA haihusiki na ishu za upangaji wa maeneo, kwa nayo inatengewa kama wananchi tu wengine. Kwa hiyo swala la uhalali wa mipaka husika, nadhani zipo mamlaka husika ambazo zinaweza zikalizungumzia swala hilo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi ambao wanahisi kwamba labda kuna mwingiliano wa mipaka katika eneo hilo, wajaribu kufika katika mamlaka husika ili kuweza kupata ufafanuzi. Na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano pale itakapohitajika kufanya hivyo. Lakini kwa sasa DUWASA haihusiki kiufupi na utambuzi wa mipaka katika maeneo hayo yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa. Kwanza, DUWASA hatupendi migogoro na wananchi. Wananchi sisi ni sehemu na ni jukumu letu sisi kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tusingependa sisi kuwa sehemu ya kuwa migogoro na wananchi. Na hii najua ni sera pia ya serikali kuondoa migogoro maeneo yote yale yote yenye migogoro. Kwa hiyo wananchi wakifuata taratibu, vipo vyombo husika, zipo platform nyingi sana ambazo mamlaka nyingi za serikali, ofisi nyingi za serikali hutoa mianya kwa wananchi kuweza kuwasilisha kero zao. Zipo ofisi ya mkuu wa mkoa hutoa mianya hiyo, ofisi ya mkuu wa wilaya hutoa mianya hiyo, kote huko waweze kufika. Naamini itafika mahala swala hili litafikia muafaka na kila mmoja atabaki na amani yake, kwa maana ya kubaki na kwamba na kujua kwamba mipaka halisi ni ipi, na kila mmoja ataridhika kuweza kuondoa na migogoro ya namna hiyo.
Unapojikuta kwenye safari isiyo sahihi, usisite kushuka kwenye kituo cha kwanza kabisa, kwani kadiri unavyoendelea kukaa ndivyo utakavyosogea mbali zaidi kutoka mahali unapokusudia kuwepo, na safari ya kurudi itakuwa ngumu na gharama kubwa zaidi. Ni wazi kuwa suluhu ya mapema inahitajika ili jambo hili lisifike mbali zaidi ya pale pande zote mbili zilipokusudia kuwepo awali. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.